Mambo ya rohoni ni mazoezi, lazima tukuzoeshe.
Ndio mama. Yes.
Yes, unaona mimi nafanya mazoezi ya kuimba hapa. Nitatoa albamu kabambe, kabambe.
Yes.
Mimi naona hapa naimba, nafanya mazoezi. Najizoesha kuimba, koo linafunguka hili.
Ndio.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wayajua maisha yangu, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Najizoesha kuimba.
Yes.
Nyie kaeni tu hapa hapa. Nitakuja siku moja hapa mtashangaa. Nafanya uzinduzi kabambe.
Ndio.
Bishop na wewe na mimi nimeizoesha kuimba.
Eh.
Maisha ya kuhubiri ni mazoezi na ucha Mungu utaua.
Ndio. Yes.
Utaua ni siri ya upako.
Yes.
Utaua jumlisha neno jumlisha bidii sawa sawa na upako.
Ndio. Amina. Yes.
Haleluya.
Amina glory.
Kujichanganya jumlisha neno sawa sawa na sifuri.
Eh.
Kuna watu wamekariri mistari yote ya Biblia, atakusomea Ufunuo kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini maisha machafu, maisha hayana kitu, maisha matupu. Hatutaki kukukremisha maandiko, tunataka uelewe andiko na uishi sawa sawa na maandiko, sio utuimbie mistari hapa, Zaburi 12, Zaburi 13, halafu inafanya nini?
Ndio. Yes. Eh.
Hauombi, unakariri tu. Unakariri vitu gani?
Yes.
Mwambie mwenzako usinitishe ukariri maandiko.
Usitishe kukariri maandiko.
Rasikisha kata makata.
Yes.
Mpe Bwana makofi mazuri kabisa.
Amina.